Russia imejibu leo kuwa itaendelea kutafuta wanunuzi wa mafuta yake licha ya kile ilichosema ni jaribio la hatari la serikali za magharibi kuweka ukomo wa bei kwa mafuta yake yanayouzwa nje ya nchi. Muungano wa mataifa ya Ulaya ukiongozwa na kundi la G7 hapo jana yalikubaliana kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Russia kutopindukia dola 60 kwa pipa, yanapolenga kuongeza mbinyo dhidi ya mapato ya Moscow na kubana uwezo wake wa kufadhili uvamizi wake nchini Ukraine. Katika maoni yaliyochapishwa kwenye mtandao wa Telegram, ubalozi wa Russia nchini Marekani ulikosoa kile ilichosema ni mageuzi ya kanuni za soko huria na kusisitiza kwamba mafuta yake yataendelea kupata soko licha ya hatua hiyo. Ubalozi huo umeendelea kusema kuwa hatua kama hizo zitasababisha ongezeko la hali ya sintofahamu na kuwekwa kwa gharama kubwa za malighafi kwa wateja.